Mwanaume niliyefungwa katika gereza la wanawake. Karibu kuifuatilia na kuisikiliza sehemu ya 11.
Kuna nini huko ndani?
Afande Jeni aliuliza na sauti ikitokea chumba cha pili chooni, na kwa sauti yake iliashiria kabisa alisogea katika mlango wa chumba tulichokuwepo mimi pamoja na Afande Rukia.
Ni mimi nipo huku. Afande Rukia?
Ilikuwa ni sauti ya Afande Jeni akiuliza kuhakikisha kama aliyejibu ni Afande Rukia.
Ndiyo, ni mimi afande. Leo unaoga saizi kweli? Tangu lini? Ni kweli. Leo siko sawa, najisikia ovyo. Mwili wangu umechokachoka sana. Kwa hiyo nimeona bora nijimwagie maji mapema.
Afande Rukia alimjibu Afande Jeni huku akiweka kidole chake katikati ya midomo yangu kuashiria sikupaswa kuongea chochote.
Oh, pole sana. Haya, wewe endelea kuoga.
Afande Jeni ambaye alikuwa ameingia chooni kushusha mzigo alijibu na kutoka. Tulibaki tumesimama vile vile, mimi nikiwa nimeegemea ukuta, huku Afande Rukia akiwa amesimama mbele yangu na kuinama kidogo. Kwa wakati wote mshale ulikuwa bado upo katikati ya upinde, ukiwa umejikaza vizuri zaidi katika kamba yake, mithili ya mwindaji ambaye alimlenga mnyama mkali mwituni. Utanisababishia matatizo afande, nilimwambia Afande Rukia kwa sauti ya kunong'ona kidogo.
Eti nitakusababishia matatizo? Hapa penyewe unayo matatizo mengi. Eti nitakusababishia matatizo? Watu wengine bwana, wewe mwenyewe umetawaliwa na matatizo. Hapa ulipo kwenyewe upo kwa ajili ya tatizo. Haya, mimi nitakusababishia matatizo gani zaidi ya hayo ulionayo? Hebu nipe utamu mie, maana nina uchu sio mchezo.
Afande Rukia aliniambia kabla ya mimi kusema chochote wakati nikiwa nimeshikwa na kigugumizi. Kisha akainama vizuri zaidi na kunikandamiza ukutani kwa kunisogelea kwa nyuma. Hapo mshale wangu ukavutika na nikaanza kuufyatua nikiupeleka mbele na nyuma taratibu. Nikaendelea kuilenga tageti yangu vizuri ili kuhakikisha nitakapouachia kisawasawa, basi mnyama niliyemkusudia hatakuwa salama. Akiwa ameinama vizuri huku mikono yake ameishika magotini na uso wake akiniangalia mimi mara kadhaa, na mimi nilimshika kiuno chake vyema. Hakuna kilichoendelea zaidi ya miguno. Aliguna kwa sauti ya chini, huku nami nikiwa nimeinua uso wangu juu nikisikilizia utamu wa kitumbua laini kilicho na mafuta kiasi.
Ui, jamani, watu wengine yani naisikia mpaka kwenye ui, inafika.
Pole mama.
Pole ya nini na wewe jamani?
Sina kugusa huko.
Kwani nimekwambia naumia jamani? Ui, naisikia. Oh, Po. Po. Po.
Naam.
Nikuulize kitu.
Naam. Niulize afande.
Hivyo wewe jamani, hapa napo unaniita afande, sipendi.
Aliongea kwa sauti ya ukali kidogo, sauti iliyonifanya haraka haraka nijiongeze na kuomba radhi. Basi samahani.
Samahani nani?
Samahani baby Rukia. Samahani sweet. Samahani darling.
Niliongea maneno hayo huku nikiuvuta mshale wangu kwa kuutoa nje na kuusukuma kuupeleka ndani.
Hapo sawa. Jamani uwi. Ya Rabbi mimi uwi.
Niulize basi kitu chenyewe, mbona huniambii mami?
Nilitaka kukuuliza, kuna mtu mwingine anayejua kama wewe ni mwanaume zaidi yangu?
Aliniuliza swali ambalo ilibidi nitafakari cha kujibu kwanza kabla sijajibu, nisije nikajitega mwenyewe na kuwaingiza wengine matatizoni. Wala hakuna anayejua hili.
Sasa umewezaje kuwa hivyo kwa muda wote na sikujua yoyote? Ina maana hata unayelala naye hajui kitu kuhusu wewe?
Wakati maswali yakiendelea, mchezo wetu ule uliendelea pia. Ndiyo, hajui, najitenga sana, hasa wakati ninapobadilisha nguo na kuoga na kadhalika. Nilimjibu nikiongeza kasi ya kuuvuta na kusukuma mshale wangu katikati ya pori lenye mti wa tunda la uzima.
Wewe po jamani, taratibu. Ui.
Aliendelea kulalamika kwa sauti ambayo ama kwa hakika sikuielewa, kwa sababu haikuwa na maumivu wala furaha, haikuwa na huzuni wala karaha. Nikamshika kiuno chake kwa mkono wangu wa kushoto, kisha mkono wangu wa kulia nikauweka kiunoni kwake kwa juu, nikamgandamiza kuelekea kwa chini kidogo. Hapo akashika magoti yake akiwa ameinama, mithili ya mtu ambaye alikuwa anazichuma mboga za majani katika bustani yake. Mithili ya mtu ambaye alikuwa anazichuma mboga za majani katika bustani yake, bila wasiwasi, hofu wala mashaka. Nami nikazidisha ufundi, nikazidi kuuvuta na kusukuma mshale wangu kwa kasi zaidi. Dakika kama 10 zilikatika, tukipeana utamu mimi na Afande Lukia. Baada ya muda aliamua kugeuza mfumo wa uchezaji wa mechi yetu isiyokuwa na mwamuzi. Akanipanda kiunoni, nikambeba juu juu, huku miguu yake ikizunguka kiuno changu, nikamshika kwa nguvu. Akiwa amevua suruali kabisa, hakuwa na nguo yoyote zaidi ya lile shati lake ambalo nalo pia kiasi cha kukiacha kifua chake wazi. Nusu saa nzima ilikatika nikiwa bafuni na Afande Lukia, tukiwa tumesimama tu bila kuchoka, kwa maana mimi niliwegemea ukuta kidogo ili kupata balance ya nguvu za miguu. Hapakuwepo na kitu cha kukalia. Kwa hiyo tukamaliza mchezo wetu huo bafuni tukiwa tumesimama. Kiukweli siku hii ilikuwa ni siku ya tofauti sana. Ama kwa hakika nilionekana nina uchovu kiasi, kwa sababu nilitumia nguvu nyingi sana, kwa kuwa hakukuwa na mfumo mwingine zaidi ya kusimama, huku tukiwa tunabadilisha mitindo tu. Baada ya ule mchezo wetu, Afande Lukia pia alionekana ni mwenye uchovu kiasi kikubwa. Hivyo ilitulazimu kuoga. Tukaoga haraka haraka, Afande Lukia na mimi kila mmoja akavaa nguo zake. Afande Lukia akatoka bafuni na kuniambia nibaki nikimsubiri. Yeye akaenda kuchukua begi lake kimya kimya. Akarudi nalo likiwa na makeup chache na vifaa kadhaa vya kuongeza urembo kwa wanadada ama wanawake. Akaniongezea makeup kadhaa katika uso wangu. Akanipaka na poda, foundation na wanja ili nionekane kama mtoto wa kike. Hapo akili yangu ikakubali moja kwa moja kwamba ama kwa hakika sasa nimeupata msaada mwingine. Kisha nikavaa sare zangu za kifungwa, nikayaweka vizuri matiti yangu ya bandia kifuani. Tukatoka taratibu, akitangulia yeye mbele kutazama usalama kwanza. Kisha akaniita na mimi tukawa tunaongozana huku amenishika mkono.
Afande Lukia,
Ghafla tukasikia sauti nyuma wakati tukiwa kwenye harakati za kuondoka maeneo hayo ya bafuni. Kugeuka nyuma hakuwa mwingine ila ni Afande Jeni akiwa anatutazama kwa umakini mkubwa. Haraka sana nikainamisha macho yangu chini nikijifanya ni mwenye aibu, lakini kichwani nikiwa na maswali mengi ya kujiuliza. Niliwaza, au Afande Jeni na yeye tayari ameushtukia mchezo? Lakini nikaupiga moyo konde na nikajikaza kiume.
Naam afande.
Afande Lukia aliitika, huku na yeye niliiona wasiwasi katikati ya mboni za macho yake.
Mbona mbio mbio na huyo mwanamke? Vipi, amefuata nini kwenye mabafu yetu?
Aliuliza Afande Jeni, swali likiwa linaenda moja kwa moja kwa Afande Lukia.
Nilimleta tu afanye usafi.
Afande Lukia alijikuta akishikwa na kigugumizi cha ghafla.
Lukia, mbona sikuelewi? Kwani si wewe dakika kadhaa tu zilizopita ulisema unaoga, unajisikia vibaya? Sasa huyo alikuwa anafanya usafi wapi? Mbona sijamuona nilipoingia kwenye vyoo vyetu?
Lilikuwa ni swali la kumtilia mashaka Afande Lukia lililotoka kwa Afande Jeni.
Ngoja nitakwambia afande. Nitakwambia Afande Jeni, maana kosa alilolifanya huyu mwanamke itabidi nimbadilishie adhabu tu.
Afande Lukia alijibu akibadilisha mada. Akadaka nguo yangu akanikwida kwa nyuma, na nadhani lengo lake lilikuwa ni kuhakikisha anampoteza Afande Jeni ambaye alitikisa kichwa na kuendelea na safari yake. Mimi na Afande Lukia, baada ya kuwapita askari wengine kadhaa wa kike, tulipofika mbele akaniachia. Nikaingia kwenye ukumbi wa chakula, nikawakuta wenzangu tayari wameshapanga foleni ya chakula. Ilikuwa ni chai ya asubuhi. Tena nilimkuta yule baba afande wa kiume aitwaye Afande Songa, ambaye alinivuta siku ile na kuna kitu alikuwa anataka kutoka kwangu. Yeye ndiye aliyekuwa amesimamia zoezi hilo la chakula. Pia alikuwa amekuja kiukaguzi kwa siku mbili tu ndani ya gereza hilo la wanawake, lakini yeye akitokea gereza la wanaume. Aliponiona akanikazia macho na kuninyoshea mkono nisije kwenye foleni, nisimame na kuchuchumaa chini. Kisha akanifata kwa ukaribu. Ulikuwa wapi? Aliniuliza huku akikizungusha zungusha kilungu chake cheusi. Mzee huyo askari mwenye kisasi na mimi. Kwa wakati wote aliendelea kujua mimi ni mwanamke kama walivyo wanawake wenzangu. Asijue mimi ni mwanaume lijali nisiye na kasoro yoyote. Ni mazingira tu yamenifanya niigize maisha yasiyokuwa ya kwangu.
Nilitumwa na Afande Lukia. Afande Lukia aliniagiza.
Oh, yani Afande Rukia alikuagiza bila taarifa yoyote. Sasa mimi leo ndio nipo kwenye zamu, lazima nikufundishe adabu. Si unakumbuka ulichokifanya siku ile wewe mwanamke? Na kuuliza unakumbuka? Sasa leo utanitambua, aliniambia huku akiwa ananinong'oneza sikioni, wafungwa wenzangu wakiwa wanatazama wote kwa kunihurumia, na wengine kama akina Sinsia wakinicheka na kuning'ong'a. Usikose kuifuatilia simulizi hii tamu ya kusisimua, Mwanaume Niliyefungwa Katika Gereza la Wanawake. Simulizi hii imeandaliwa na Kakoso 009 chini ya uandaaji wa Pixel MK na kusimuliwa kwako nami Kijogi 01. Tukutane wakati mwingine.